Katika idara tulizonazo tuna idara 6 ambayo ni kemia, biolojia, fizikia, hisabati, botany pamoja na zoology and wildlife conservation. Katika idara hizo pamekuwa na utafiti ambao unaendelea kwa siku nyingi, sio utafiti wa siku moja au wiki mbili au miezi miwili, lakini utafiti ambao umekuwa ni wa siku nyingi, na sasa tunaanza kuona matokeo yake, na matokeo ndio haya ambayo yako katika maonyesho ya Research Week.
Utafiti huu umehusisha watu gani, wanafunzi au walimu?
Utafiti huu unahusisha wanafunzi pamoja na walimu, na wanafunzi wanakuwa wanasaidiwa zaidi na walimu, na walimu mbali na kufundisha wanafanya pia tafiti. Kwa hiyo ni utafiti ambao unahusisha walimu na wanafunzi kwa pamoja.
Tafiti zenu hizo zina lengo gani kwa maslahi ya nchi?
Tafiti zetu mbali na kuwaongezea wanafunzi ujuzi pia zinasaidia jamii, kwa sababu mara kwa mara huwa tunafanya kazi pamoja na jamii, na tafiti nyingi mara nyingi huwa zinakuwa zinalenga kutatua tatizo fulani. Kwa hiyo kama kuna tatizo kwenye jamii, basi ile tatizo linatafutiwa ufumbuzi, na utafiti huu ndio uko katika kutafuta suluhu katika matatizo mbalimbali ambayo yanazisonga jamii. Lakini mbali na kutatua matatizo yaliyoko katika jamii, lakini pia huwa ni katika kufanya ushirikiano wa karibu pamoja na viwanda. Kwa hiyo viwanda pia tunashirikiana kwa karibu pia kufanya tafiti ambazo zitaongeza mazao kama ni mashambani, lakini pia itaongeza bidhaa kama ni viwandani. Kwa hiyo ushirikiano si pamoja na wanajamii tu, lakini pia na viwanda. Tafiti tulizonazo ni nyingi. Mojawapo tuna tafiti ambazo zinalenga kutoa madawa. Kwa hiyo tunalenga pia kutibu matatizo yaliyoko katika jamii kwa kutokana na magonjwa mbalimbali ambayo yanazisonga jamii zetu. Lakini mbali na kutibu magonjwa, lakini kuna uboreshaji wa mazao. Kuna tafiti ambazo zinalenga kutoa mbolea ambayo itasaidia kuwa na mazao mazuri zaidi. Lakini mbali na mbolea pia kuna virutubisho ambavyo tunaviweka ili kuwa na mazao ambayo yatakuwa ni mazuri na ambayo yatakuwa kwa wingi, ili kupunguza tatizo la njaa katika jamii zetu. Kwa hiyo mbali na kutibu magonjwa tunaongeza virutubisho katika vyakula, lakini mbali na kuongeza virutubisho katika vyakula, lakini pia kama nilivyosema tunawasiliana na tunafanya kwa kazi kwa karibu sana na viwanda. Kwa hiyo tunaongeza pia ubora katika viwanda, lakini pia mbali na kuboresha bidhaa ikiwemo chakula pamoja na bidhaa zilizoko viwandani, lakini pia tunaposhirikiana tunaendelea kutatua matatizo mengine mbalimbali katika jamii yetu.
Kwa jina naitwa Dr. Steven Nyandoro, ni mratibu wa utafiti na uchapishaji wa ndaki yetu ya sayansi tumizi na sayansi asilia. Na kwa wiki hii tuna wiki ya utafiti ya chuo, lakini katika ngazi ya ndaki na ngazi za skuli mbalimbali. Na katika tafiti hizi tuna categories mbalimbali ambazo tunaonyesha, kwa maana tunaonyesha kile ambacho tumefanya. Tunaanza utafiti kwa kuonyesha wale watoto wetu ambao ni wanafunzi wetu wa degree ya kwanza, degree ya pili, degree ya tatu, na vile vile sisi watafiti ambao nao tunafanya kwa kushirikiana na wengine, nao tunaonyesha tafiti zetu. Vile vile tunaonyesha ubunifu kwa maana ya watu waliofanya innovation na kitu gani kimefanyika kipya katika ubunifu huo. Lakini vile vile tunaonyesha jinsi ambavyo tumepata hela ya kufanya utafiti huo. Kwa hiyo kuna kuwepo na idara zinashindanishwa, idara gani imepata hela zaidi, lakini mtafiti gani ameleta hela zaidi kwenye chuo. Na katika kufanya hivyo, chuo imeanza kufanya hii shughuli kwa miaka 8 iliyopita. Kwa hiyo ni kwa mwaka huu ni mwendelezo wa yale ambayo ilishaanzishwa, na kwa mwaka huu inajaribu kuonyesha jinsi gani utafiti huu unasaidia katika manufaa yake kwenye uchumi na kijamii nchini Tanzania. Na katika hali hiyo hiyo tunashindanishwa katika kategori zote hizo. Nani atashinda kwa ngazi ya chuo hapa, ngazi ya college yetu au ndaki, anapelekwa ngazi ya chuo kushindana. Sasa kwa mashindano ya chuo kizima, na baada ya hapo tena tunapata washindi. Hao washindi bado wataenda maeneo mbalimbali ikiwepo Sabasaba, Nane Nane kuonyesha utafiti waliofanya. Na kama mlivyopita mmeona tafiti mbalimbali zimefanyika na wanafunzi wetu na sisi wenyewe. Mojawapo ni kutengeneza mbolea. Wanaweza kutengeneza mbolea kutokana na maozo ya mazao mbalimbali yanayooza.
Kwa hiyo katika utafiti huo, ubunifu huo unasaidia kuondoa uchafu kwenye mazingira, lakini huo uchafu tunaubadilisha kuwa mbolea. Na kama mnavyojua saizi kuna hiyo mbolea inaweza kutumika kwenye mashamba kwa kuongeza uzalishaji. Wanaifanya katika level tu ya chini kwanza hapa ya kimaabara, lakini tutaenda nao katika field vile vile. Kama ametembea kwenye mabanda yetu, umeona ubunifu mwingine wa jinsi ambavyo unaweza ukaangalia kulinganisha pale ambapo tumetumia mbolea hiyo na pale ambapo mazao hayajatumia hiyo mbolea, unakuta kuna utofauti ya jinsi gani mazao yale yamekuwa. Kuna utafiti mwingine ambao unaendelea idarani na hasa idara ya kemia katika kutafuta dawa. Kutafuta dawa kwa ajili ya tiba dhidi ya malaria, tiba dhidi ya virusi, tiba dhidi ya magonjwa ya bakteria. Nao tunafanya utafiti zaidi kupitia mimea. Tunao mimea mingi Tanzania, mimea ambayo mingine inapatikana Tanzania tu. Sasa tumefanya utafiti binafsi na tukishirikiana na wenzangu, tumefanya utafiti wa kutafuta madawa kwa ajili ya virusi pamoja na malaria. Mmea huo tumeuchukua Kilwa na tumefanya utafiti tunaonyesha kwamba ina kemikali asilia ambayo inaweza kaua virusi vile vinavyosababisha magonjwa mbalimbali ya virusi, lakini vile vile kuua vijidudu vinavyosababisha malaria. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo tu ya utafiti ambao tunaweza tukasemea, lakini pale pale idara ya kemia kuna wanaofanya utafiti jinsi ya kutengeneza vifaa vya kuweza kuchimba mafuta, kuchimba gesi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mifano tu ambayo naweza nikatoa, lakini hata idara ya hisabati ambao unaweza ukafikiri kwamba hawatakuwa na kitu cha kutafiti, nao wanatafiti saizi, wanashirikiana na watu wa TANESCO jinsi gani ambavyo wanaweza kusaidia kupoteza umeme unaopotea, na wameshawahi kushirikiana vile vile na idara ya maji kuangalia jinsi gani wanaweza kufanya modeling na jinsi gani wanaweza kupunguza kupotea kwa maji. Kwa tafiti zetu, pamoja na kwamba tunajaribu kutoa kwa elimu, kujifunza watu kuelewa, lakini tunajaribu kuangalia jinsi gani inaweza kuwa na manufaa kwa jamii au jamii inayotuzunguka na hata jamii ya kimataifa.